Sema kichwa kidogo hicho, YAJUE MAMBO YANAYOWEZA KUZUIA SADAKA YAKO MUNGU KUIKUBALI. Kwenye mabano, sadaka isiyokuwa na majibu mazuri. Andika tu, maana utaendelea kujikumbusha kule nyumbani. YAJUE MAMBO YANAYOWEZA KUZUIA SADAKA YAKO MUNGU KUIKUBALI. Kama naandika kwa lugha nzuri, wewe utaiandika kwa lugha nzuri. Kwenye mabano, sadaka isiyo na majibu mazuri. Jambo la kwanza, YAJUE MAMBO YANAYOWEZA KUZUIA SADAKA YAKO MUNGU KUIKUBALI. Kwenye mabano, sadaka isiyo na majibu mazuri. Binafsi. Jambo la kwanza, roho ya ubinafsi. Andika tu, alafu tutaanza kuyasema baadaye. Jambo la pili, roho ya uongo. Vinakuzuia hivi. Jambo la tatu, roho ya uchoyo. Jambo la nne, roho ya kutokuwa na hofu ya Mungu. Jambo la tano, moyo wa udanganyifu na kuvunja mapatano mliopatana katika kanisa kuyafanya na kadhalika. Sita, tano, moyo wa udanganyifu na kuvunja mapatano mliopatana katika kanisa kuyafanya. Sita, roho ya usaliti. Roho ya usaliti au usaliti. Andika maandiko, Matendo ya Mitume sura ya 5. Matendo ya Mitume sura, Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3 wa 4 unaweza ukauacha, lakini unaweza ukausoma kama unataka mpaka 12. Mwanzo sura ya 4 3 5 hadi 12. Nilitaka tuimbe lakini muda wetu mdogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, tunaendelea na somo hiki. Ni kichwa kidogo cha somo tulioendelea nao. Ninaposema kichwa kidogo, maana yake upande wa pili wa somo tunaloendelea nao.
Amen.
Kulikuwa kuna A lakini tumeingia B.
Amen.
Wakati tunaendelea kuyafikiria, naendelea kuyafuatilia haya masomo, ninajifunza vitu vigumu ambavyo tumekutana navyo kwenye maisha yetu ya kila siku. Huku mwanzo tulikuwa tunasoma kila Habili, tunasoma watu walioweza kumtolea Mungu na jinsi walivyokwenda mbele za Bwana kwa imani. Na siku ya jana tukawa tumezungumzia kwamba sadaka ya kwanza Mungu anaitaka ni moyo wa ibada. Tukasema moyo wa ibada ni sadaka ya kwanza. Lakini B cha pili ni kutafuta muda wa kukaa na Mungu, ni sadaka ya pili. Lakini sadaka ya tatu tukasema ni mali ulizonazo. Sema amen.
Amen.
Tukasema mtu anayeweza kwenda mbele za Bwana na moyo wa ibada, tukasoma katika Isaya 6:6 kwamba Mungu anatetemeka, Mungu anaangalia moyo uliopondeka. Mtu anaposikia neno la Bwana kwamba Huyu ndio anayemwangalia. Kwa hiyo kumbe moyo unaotetemeka anaposikia neno la Bwana, huu ndio moyo Mungu anauangalia. Kwa nini anazungumza haya? Kuna wanadamu tunaingia nao kwenye ibada, kuna makundi mawili. Usifikiri wote tulioja hapa wote tumekaa vizuri. Hapa kuna makundi mawili, mahali kuanzia watu watatu, wanne, watano, makundi mawili yapo. Tunapoingia kwenye ibada mahali hapa, makundi mawili yapo. Ukienda kwa watumishi wa Mungu, maparishweka, watumishi, wazee wa kanisa, makundi mawili yapo. Mahali popote pale makundi mawili yanapatikana. Hasa kundi la kwanza ni wale watu waliokosa hofu ya moyo wa ibada. Hasa ndio maana leo tumegeuka tuangalie upande wa pili, kwamba wanapokwenda kutoa sadaka hawa ndugu zangu, ina maana kwamba kuna mwingine alikuwa na moyo wa ibada, hofu ya Mungu, anatoa kitu kwa imani na akijua kwamba anamtolea ni Mungu aliye hai, akapeleka sadaka isiyo kilema, yenye tija, nzuri, ambayo moyo wake umependezwa kwamba nimepeleka miguuni pa mitume hii sadaka inafaa, ni nzuri. Nimepeleka kwa mhubiri hii sadaka ni nzuri, inafaa. Nimepeleka kwa mzee wa kanisa, kwa mchungaji hii sadaka ni nzuri, inafaa. Ameikubali mwenyewe, amelizia kwamba nipeleke kitu kizuri. Soma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya